Na kwa Mungu hata thawabu zinapanda. Ukifanya moja unalipwa mara nyingi sana, idadi ambayo Mungu analipa bighairi hisabu. Kwa hiyo uwe na yakini kwamba lile tendo unalolitenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi malipo yake si kawaida na malipo ambayo unapewa katika miezi mingine. Ikhwani fillah, kuna habari moja ambayo leo nataka kukuhadithieni. Habari hii mutaisikia baada ya muda mchache. Ni habari nzito, ni habari ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza. Ni habari ambayo ikitajwa moyo wa mwanadamu wana hofu. Ni habari ambayo humtoa mwanadamu katika ghafla ikampeleka katika kumkumbuka Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ni habari ambayo hakuna budi kwa Muislamu yoyote atufungulie masikio yake ya nyoyo kabla ya masikio yake ya maumbile apate kuipokea vizuri habari. Habari gani hiyo? Hal ya'lam anna al-insan anna al-mauta masra'uhu wat-turaba madja'uhu wal-qiyamatu maw'iduhu wad-dudatu anisuhu wal-munkaru wan-nakiru jalisuhu. Habari yenyewe hiyo Waislamu, liya'lama al-insanu anna al-mauta masra'uhu wat-turaba madja'uhu. Liya'lama al-insanu anna al-mauta masra'uhu wat-turaba madja'uhu wal-qabra maskanuhu. Al-mautu masra'uhu wat-turabu madja'uhu. Kumbuka siku ya kuondoka kwako, upate kubadilisha system ya maisha yake. Wajaat sakratul mauti bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid. Wanufikha fi ssuri dhalika yawmul wa'id. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Suratu Qaf, Mwenyezi Mungu ametupa ndani yake mawaidha mazito. So mauti ni mawaidha. Ukiona unatakabbar sana we, ukisikia kuna mtu amekufa, nenda kamtizame. Ukiona ugonjwa wa kibri unakunyemelea, pita mwanakuelewe, kutizama makaburi, tizama wanaokoshwa, tizama mtu alikuwa katika sakaratil mauti, tizama mtu anayeaga dunia, tizama anayekufa. Kibri kitayayuka chote. Alafu ujiulize, ana man ana, mimi ni nani? Utasema ana fil khuludi, ana fi dunya wadi'atun wa ghadan sa'amdi 'abiran fi rihlati. Ana man ana, ana man ana, mimi ni nani hasa mimi? Mbona nawaonyesha wenzangu kwamba mimi ni mtu muhimu, VIP? Mbona nawaonyesha wenzangu kwamba mimi ni mtu mwenye kufadhilishwa, mtu bora? Mbona wenzangu wananipa heshima zote kana kwamba mimi ni mtu ambaye sio mtu? Ana man ana, ana fil wujudi wadi'atun, mimi katika ulimwengu ni amana ya Mungu. Wa ghadan saamdi abiran fi rihlati, na kesho nitasafiri rihla ambayo kila mmoja anasafiri. Ana man ana, ana fil wujudi wadi'atun wa ghadan saamdi abiran fi rihlati. Anamwambia in lam akun akhlastu fi ta'atik fa innani atma'u fi rahmatik ya man yaharu alfahmu fi qudratik wa tatlubu an-nafsu hima ta'atik tukhfi 'ani an-nasi sana tal'atik wa kullu ma fil kauni min san'atik. Mimi ni nani? Mimi si chochote na wewe si chochote.
Sasa Mungu anakupa mawaidha katika Suratu Qaf, na mawaidha yenyewe si lolote, ni mauti. Man arada munisan fallahu yakfih wa man arada alhujjata falquranu yakfih wa man arada alghina falqanaatu takfih wa man arada almaw'idhata falmautu yakfih wa man arada almaw'idhata falmautu yakfih wa man lam yakfihi shay'un min haula'i fa inna an-nara takfi. Anaitaka muanis, mwenye kusema naye, kumliwaza, basi Mungu anatosha. Mungu ndo mwenye kuvunja huzuni. Anisun man arada munisan fallahu yakfi, anatosha Mwenyezi Mungu kwamba ndo mwenye kuvunja ukimya, upweke. Mungu anatosha. Waman arada alhujjata falquranu yakfih, na mwenye kutaka hoja Qur'ani inamtosha. Waman arada alghina falqanaatu takfih, na mwenye kutaka utajiri basi ile kukinai kunamtosha. Waman arada almau'izata falmautu yakfih, na mwenye kutaka mawaidha akumbuke kufa kunamtosha. Waman lam yakfihi shay'un min hadhihi fa inna an-nara takfih, kama hakutosheka na vinne hivi basi ajue kwamba moto unamtosha. Kama mtu hakutosheka na moto tena sijui kipi kinamtosha, lakini hakuna, moto utatosha kila kitu. Sasa mauidha kweli haya, ndio maana Mtume anasema kafa bil mauti mauidha, kafa bil mauti mauidha, imetosha kwamba kule kuona kifo ni kupata mawaidha, kupata speech ambayo italainisha moyo wako, itakuondoa pale umebadilika. Na hili ndio lengo langu ndugu yangu Muislamu, ni kubadilisha moyo wangu na moyo wako na moyo wa yule anayenisikia kutoka katika kibri, kutoka katika tamaa ya kwamba ataishi milele, ajitambue kwamba siku moja ataondoka katika ulimwengu huu. Wajaat sakratul mauti bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid wa nufikha fi suri dhalika yawmul wa'id wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Na itakuja sakaratil mauti, ulevi, mvinyo ambayo itakupata wakati roho inatolewa. Itakuja hiyo, si kwangu wala si kwako wala si kwa yule mwingine anayenisikia, kwetu sote. Lianna qadhiyata almauti qadhiyatun kulliyah. Ziliposhuka aya za vifo zimezungumzia ni shamil kwa kila mmoja, la istithnaa li ahadin minan nas, hakuna mmoja akavuliwa. Mwenyezi Mungu anasemaje? Kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila moyo, kila nafsi, kila roho, kila mtu ataonja mauti. Na kitu chochote ukisikia cha kuonja, jua kwamba testi yake ni chungu. Dhuq, onja.
Ukiambiwa onja ujue kwamba ni kitu ambacho ni uchungu. Sasa uchungu wa mauti kila mmoja kati yetu ataonja. Wapo wamekuwa wameshaonja, wameshaondoka. Sisi ambao bado, pengine leo, kesho, kesho kutwa nasi tutaonja vile vile. Sasa hatujui kwamba zitakapotolewa hizo nafsi zetu ni miongoni mwa zile nafsi ambazo zitaambiwa ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hatujui kwamba itakuwa moja katika nafsi hizo, nafsi zetu. Ya Rabbi, jalia nafsi zetu ziwe miongoni mwa nafsi hizo. Ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliotulia. Nafsul mutmainna ni nafsi ya kila mu'min ambaye anasimamisha huquq Allah. Ya ayatuha nafsul mutmainna turji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ewe nafsi, toka uende kwa Mola wako kwa furaha, kisha ingia peponi. Nafsi zetu ya Rabbi ziwe miongoni mwa nafsi hizo ya Rabbi, kwani kishindo kitakuwa kikubwa katika nini? Sakaratul maut. Wajaa sakratul mauti bilhaqi dhalika ma kunta minhu tahid, na imekuja sakratul mauti kwako wewe mwanadamu kwa haki. Dhalika, hilo, ma kunta minhu tahid, ni lile ambalo ulikuwa ukilikimbia kwa muda mrefu. Kunta tahid ay kunta tafirru min almaut, ilikuwa ukisikia njaa unakimbia wapi? Jikoni. Ukisikia njaa mahala pake jikoni, ukisikia homa mahala pake hospitali. Ndio maana kukimbia kifo, kwamba haraka haraka tumbo linaleta habari yako, tayarisha mke wangu huko. Tafiru min almaut, kwa sababu unajua ukikaa siku mbili tatu tu unakufa. Malaria imekupata unakimbilia hospitali, mara nyingine unasafirishwa nje ya nchi kwa sababu upate uhai. Kunta tafiru min almaut, lakini mauti yanakimbilika. Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mwapo mauti yatafika, hata kama ndani ya ngome mmejificha, mauti yatakufikia. Kisha nini? Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada fayunabbiukum. Semeni kwamba yale mauti ambayo mnayakimbia yatakukuteni tu. Hakuna mtu anaweza kukimbia kifo. Hakuna tajiri, hakuna fukara, hakuna mkubwa, hakuna mdogo, hakuna mwenye uwezo, hakuna sikuwa nao, hakuna kiongozi, hakuna mwenye kuongozwa, hakuna yeyote katika ulimwengu anaweza kukikimbia kifo, hamna abada. Wajaat sakaratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. Na kitapulizwa baragumu, hiyo ni ahadi ambayo Mungu ameitoa, na ndio siku ya kuahidiwa, watu wote watakusanywa kwa Mwenyezi Mungu baada ya kuondoshwa kwa kifo. Kisha itakuja nafsi inazungushwa na malaika wawili, maaha saiqun wa shahid. Mwingine ni malaika mwenye kuichunga kuipeleka nafsi hii kwa Mwenyezi Mungu. Malaika mwingine ni yule atakayetoa habari na ushahidi kwa vitendo vyote ambavyo sisi tumevitenda katika ulimwengu. Hakuna kufichwa huko, kila siri itakuwa wazi, kila siri itakuwa dhahiri. Lile ulilofanya usiku ambao huonekani na mtu yoyote, siku hiyo litawekwa wazi. Ayu yaumin yauma tubila sarairu fama lahu min quwwatin wala nasir, siku ambayo siri zitawekwa wazi, hakuna la siri hata moja litafichikana mbele ya Mwenyezi Mungu, na kila kitu kitatoa ushahidi. Kama sio kila kitu kitatoa ushahidi, mpaka ngozi za mwanadamu zitatoa ushahidi na viungo vyake. Kisha Mwenyezi Mungu anasema yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksibun.
Bima kanu ya'malun. Mwenyezi Mungu atatoa ushahidi kupitia kwa viungo vyao, mikono, ndimi zao, kwa yale yote walikuwa wanayafanya. Yaumaidhin yuwaffihimullahu dinahumul haqqa wa ya'lamuna anna Allaha huwa alhaqqul mubin. Kila kitu kitakuwa wazi kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni wa haki. Na wajaat sakratul mauti bilhaq walhaqu annaka tamut wa anna Allaha la yamutu abadan. Haki ni kwamba sisi sote tunakufa, lakini Mungu hatokufa, atabakia milele na milele, haondoki. Kwa hiyo wenye kufa wote wanatakikana wakumbuke saatu sufr, ile zero, saa ya zero, saa ya mwisho ya kuondoka ulimwenguni. Ataondokea mtu katika uso gani? Siku nyingine nimepata mwaliko wa kwenda kumzuru maiti, mtu alikuwa katika sakaratil maut. Kuna kijana mmoja aliniambia, njoo muone mamangu, siku tatu leo hasemi kitu, siku ya tatu leo anaunguruma tu, anaunguruma tu, hana kauli. Nimeenda biidhnillahi tabaraka wa taala, lakini msiba uliokuwepo ndani ya nyumba ile, baada ya kuingia tu, pembeni amelazwa mama mgonjwa anaunguruma, pembeni kuna redio inawasha rusha roho inaimba, watu wanaimba taarab. Baadaye mama yule kauli hana, anaunguruma kama vile kondoo alochinjwa. Siku ya ngapi? Siku ya tatu hajaweza kusema kitu, mdomo wake umefunga, hata maji hayaingii katika mdomo wake. Watoto wake badala ya kuwa waisikitikie hali ile, wamewasha arusha roho huku wanaburudika, na muhtadhara yuko pale, kilma cha la ilaha illa Allah hamkumbushi. Nikaambia zimeni kwanza redio, baadaye nikamsomea suratu Yasin. Wallahi alazim, baada ya kuimaliza suratu Yasin, ule muungurumo wote ulimalizika, kana kwamba alikuwa anabembea akiogelea katika bustani la suratu Yasin. Nikamsomea suratu Yasin, nikajitahidi iwe kwa sauti nzuri alionipa Mwenyezi Mungu. Basi mama yule akatulia kwa kisomo cha suratu Yasin. Baada ya muda mchache nikamwambia mpeni maji, kisha semeni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kila wakati apate kuisikia na yeye atamke, iwe ni neno lake la mwisho, kwa sababu Mtume anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye maneno yake ni ya mwisho ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Baadaye nikatoka nikawaacha, sijui kama alisema la ilaha illa Allah au hakusema. Lakini wewe unayenisikia wakati huu wa leo, ukimwona mtu yuko katika sakratil maut, basi kitu cha mwanzo kaa pembeni, msomee suratu Yasin, mlaqini la ilaha illa Allah, iqra'u ala mautakum suratu Yasin. Miongoni mwa ulama anasema muhtadhar, yule ambaye yuko katika sakratil maut, lianna qira'atahu tusahilu khuruj ar-ruh, kile kiraa cha Yasin kinasahilisha roho ya yule mtu kutoka. Leo unamwashia Bongo Flava afe kwa madhhabu gani? Unamwashia tarab aondoke kwa madhhabu gani? Istahi min Allah, ona haya angalau ile saa sufur, saa ya mwisho kuondoka ulimwenguni. Ona haya, achana na dunia wakati ule. Ona haya, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sakratil maut. Wajaat sakratul mauti bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid. Baba anawakusanya watoto wake, yuko katika sakratil maut, anawaambia ya abnai ala ta'lamuna anni uhibbukum, wanangu, si mnajua kwamba mimi nakupendeni. Zaujati, mke wangu, si unajua kwamba mimi nakupenda. Familia yangu, mimi si nakupendeni. Alastu ana alladhi rabbaitukum, hivi si mimi yule alowaleeni. Alastu ana alladhi allamtukum, si ndo mimi nilokusomesheni. Man alladhi bana albuyut, alojenga majumba haya yote ambayo nyinyi mnaishi nani? Man alladhi ishtara lakum sayarat, alokununulieni magari yayo mnatembelea nani? Nani alofungua biashara kubwa kufungulieni? Nani alofanya maisha yenu akawa mazuri? Abnai, ndugu zangu, watoto wangu. Baba nawahusia watoto wake katika saati sufur. Mwisho anawaambia hal fikum man yamudda ilayya bisaatin, Yuko mmoja anayeweza kunipa angalau saa moja, hata yazida Allahu fi umri, ili Mungu anizidishie katika umri wangu? Yupo hata mmoja kati yenu anaweza kunizidishia hicho? Alastu ana alladhi rabbaitukum, si nimekuleeni wanangu? Alaisa ana alladhi bana albuyut, alojenga majumba nani mnaishi? Mmefungua macho, nyumba ya kulala nzuri mnayo. Mmefungua macho, mmepata education. Mmefungua macho, biashara imekufungulieni. Kila kitu umetaka mke wangu nimekupa. Hal tastati'ina an tatasaddaqi bisa'atin, unaweza kunipa angalau saa moja iongeze katika umri wangu? Mwenyezi Mungu ajalie niongezeke muda nisife. Nani anaweza kunipa? Nani anaweza kunipa? Mwanangu mpenzi, nimekufanyia yote ya kukufanyia. Hal tastatiu an tamudda ilayya bisa'atin, unaweza kunipa angalau saa moja, hata yazida Allahu li fi umri, Mungu anizidishie katika umri wangu. Kuna mtu anayeweza kunipa anaweza kunipa bakshishi ya kuniongezea katika umri wangu miongoni mwenu? Wema niliofanya kwenu mnaukumbuka wema wangu wote. Hal fikum man yastati'u an yu'tini shay'an min umri, angalau sadaka katika umri wangu. Atasema mama, angalau Israeli ukija usimue mwanangu, niue mimi, khudhni makana, nichukue mimi nipeleke, au mume wangu muache nichukue mimi mkewe, au mke wangu muache nichukue mimi. Nani anaweza kusema maneno haya? Wakati ni wakati mzito, wakati kuondoka katika ulimwengu, saa ya mwisho katika ulimwengu. Abnai, wanangu, nijibuni basi, mimi nauliza, hal fikum man yastati'u an yu'tiyani shay'an min umri hatta yuzadu fi umri, Mungu anizidishie umri wangu, anaweza mtu kunipa kati yenu? Falaula idha balaghatil hulquma wa antum hina idhin tandhurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Fa amma in kana min almuqarrabin farauhun wa rayhanun wa jannatu na'im. Wa amma in kana min almuqarrabin farauhun wa rayhanun wa jannatu na'im. Wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin. Wa amma in kana min almukaththibin ad-dallin fanuzulun min hamim wa tasliyatu jahim. Inna hadha lahuwa haqqul yaqin. Fasabbih bismi rabbikal azim. Fa amma in kana min almuqarrabin farauhun wa rayhanun wa jannatu na'im. Wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin. Wa amma in kana min almukaththibin wa amma in kana min almukaththibin ad-dallin fanuzulun min hamim wa tasliyatu jahim. Falaula in kuntum ghayra madinin falaula idha balaghatil hulqum. Mnaonaje hapo roho ilipofika? Mwenyezi Mungu anawauliza wale watoto wake wanaomuuliza yule baba anapowauliza, je, kuna chochote katika umri mnaweza kunipa? Mnaonaje kama roho imefika nafasi yake ya mwisho? Wa antum hina idhin tandhurun, na nyinyi mko mbele yake mmekaa mnamtizama baba yenu, hamna la kufanya, mmeacha qadari ya Mwenyezi Mungu.
Wa antum hina idhin tandhurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, na sisi tuko karibu zaidi na yeye kuliko nyinyi mlivyokuwa karibu. Mungu anasema walakin la tubsiruna, lakini hamuoni, hamuoni kwamba sisi tuko karibu na yeye. Falaula in kuntum ghaira madinin, kama nyinyi hamko katika milki yetu, mnadhani kwamba hamuko katika kabdha za Mwenyezi Mungu. Tarjiunaha, irudisheni roho ya mwenzenu, izuieni isitoke roho ya baba yenu, izuieni mahala ilipo Mungu asiitoe. Tarjiunaha in kuntum sadiqin, kama kweli mnachosema ni kweli. Lakini wapi mtu anaweza kuizuia roho? Hata daktari, inna tabiba lahu ilmun yajillu bihi in kana lilmar'i fil ayami ta'khiru hatta idha mantahat ayamu rihlatihi hara tabibu wa khanathu alaqaqiru. Hata daktari anakuambia mimi sina tena uwezo zaidi ya nilofanya. Huyu sasa hivi mgonjwa wenu baada ya muda mchache roho itatoka. Tarjiunaha in kuntum sadiqin, irudisheni. Hatuwezi kuirudisha. Sasa basi, ikiwa yule mwenye kutoka roho ile pale, Mwenyezi Mungu ana makundi matatu ya watu. Falaula in kuntum ghaira madinina. Mungu ndo mwenye kujua siri hiyo tu. Hata Israeli mwenyewe siku moja Imam Malik kamuona usingizini Israeli, akamuuliza ya Israel, ya malaka almauti kam baqiya min umri, ewe malaika mauti, nimebakisha miaka mingapi mimi kuishi? Malik ibn Anas anauliza. Mwenyezi Mungu kamjalia ndani ya ndoto amemletea Israeli, akaona nafasi nzuri ya kuuliza, kwa sababu huyu ndo mtoaji wa roho. Sasa nijue mapema kama bado siku ngapi nifanye bidii. Kam baqiya min umri, nimebakisha umri wa miaka mingapi au miezi mingapi? Malakul mauti akamuonesha vidole vitano mkono wake, vidole vitano vile hajajua nini maana yake, akazindukana katika usingizi. Ndoto ikamtia wasiwasi Malik ibn Anas. Sasa je, miaka mitano au miezi hii, au pengine si miezi, ni siku, pengine isiwe siku, ni masaa matano, pengine pia sio masaa, ni dakika 5 zimebaki. Inawezekana ikawa chochote miongoni mwa vitu vitano. Malakul Maut alivyokuwa anamuonyesha Imam Malik ibn Anas, kam baqiya min umri, anamuonyesha. Si unataka kujua umri wako umebakia miaka mingapi? Tizama. Sasa wewe ukiuliza kuna watu wangapi msikitini, akakuonyesha, utajua wangapi? Watu 5 au 500 au 5,000. Sasa Imam Malik ikawa wasiwasi umemwingia. Baadaye ameondoka amekwenda kwa Imam Muhammad ibn Sirin. Na Muhammad ibn Sirin alikuwa mmoja katika wenye kuagua ndoto. Mwenye kuagua ndoto, siku moja kaota bwana mmoja, mtu fulani yuko kadha, kasimama kipembeni cha msikiti, ameshikilia uti wa fumo ule, manake mkuki, kavaa nguo fulani. Basi alipoamka akaenda akamuuliza Muhammad ibn Sirin, akamwambia raaitu fil manam, nimemuona usingizini rajulan, mtu lakini simjui ni mtu gani, kavaa nguo fulani na mtu mwenyewe yuko kadha, kakamata mkuki fulani, yuko kipembe cha msikiti fulani. Hebu niambie ndoto hii maana yake nini? Muhammad ibn Sirin akamwambia huyo mtu atakuwa ni Hasanul Basri. Huyo mtu ulomuona katika ndoto ni Hasanul Basri. Akasema hebu kachungulia hapo mahala ulipomuona usingizini. Kaenda kamuona Hasanul Basri pale mahali alipoota. Huu ndio ukaguzi wa ndoto. Alikuwa hodari kupita kiasi, mpaka watu wakishangaa vipi alivyokuwa mkaguzi au alivyokuwa mchambuzi wa ndoto za watu. Akamuuliza Imam Malik, ya Ibn Sirin, ewe Ibn Sirin, niambie nini maana ya mikono ya vidole vitano hivi alivyonionyesha Malakul Maut? Akamwambia, ya Imam, ewe Imam, hakuwa akikusudia Malakul Maut kwamba baqiya min al-umri sinina au shuhura au ayama, sio maana yake hiyo. Kwa Kwa sababu mimi nina wasiwasi yeye kenda kwamba ni miaka 5 au ni miezi 5 au ni siku 5, lakini Ibn Sirin anawaambia laisat ayyama wala shuhura wala sinina, hiyo sio miaka wala si miezi wala si masaa. Lakini maana yake alikuwa anakuambia inna tafsira ru'yak, hakika tafsiri ya ndoto yako, fi khamsati umurin, iko katika mambo matano, min alghaibi la ya'lamuhunna illa Allah, miongoni mwa mambo ya ghaibi ambayo hajui mtu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mambo gani? Sema inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hivyo ndivyo alivyokuwa anataka kukuambia Malik ibn Anas ameondoka. Kwa hiyo ujue kwamba hakuna mtu anajua anaondoka lini ulimwenguni, mpaka Israeli mwenyewe, mpaka apewe salamu na Mungu kwamba leo mja wangu fulani ibni fulani, unamjua huyu anaishi mahali fulani, kamchukue roho yake saa fulani wakati fulani, inakuja inachukuliwa roho yake. Lakini hakuna siku anajua na yeye kwamba mtu fulani anakufa siku fulani. Hiyo siri ya Mungu peke yake. Ilivyokuwa kifo ni siri kubwa ya Mwenyezi Mungu na hakichagui mpaka mtume wetu. Je, kuna kiumbe bora katika ulimwengu tunayemtambua sisi kuliko mtume sallallahu alaihi wasallam? Naye mtume kafa. Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu, wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul mauti wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Anamwambia Mwenyezi Mungu kumwambia mtume wake, hakika hatukujalia mtu yoyote kabla yako wewe Muhammad kwamba ataishi milele. Watizame wenzako wote mitume, ikhwanuka al-anbiya wako wapi leo? Adam yuko wapi? Nuhu yuko wapi? Idris yuko wapi? Sayyidina Musa yuko wapi? Wako wapi wengine wote? Wako wapi? Wajiulize mwenyewe nafsi yako, aina ikhwanuka al-anbiya? Sasa ma ja'alna libasharin min qablika al-khuld wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld, hatukujalia umilele wa mtu yoyote katika viumbe. Afa immit, kama wewe utakufa Muhammad, fahumul khalidun, awe na tamaa mtu mwingine kwamba ataishi milele. Kama mtume kipenzi cha waja, kipenzi cha waumini, kipenzi cha Waislamu wote ameondoka ulimwenguni, mtu nani atakayebakia? Nani atakayebakia katika ulimwengu? Aya abidu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya lilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi an-nawasiya ولو أن الإنسان لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا ولو كان الدنيا تدوم لأحد لكان رسول الله فيها باقيا. أيا عبد كم يراك الله عاصيا حريصا على الدنيا للموت ناسيا أنسيت لقاء الله والقبر والثرى ويوما عبوسا تشيب فيه النواصيا إذ المرء لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا ولو كانت الدنيا تدوم لأحد لكان رسول الله فيها باقيا. صلوا على النبي. Aya abidu, ewe mja, kam yaraka Allahu asiya, ni mara ngapi Mwenyezi Mungu anakuona una maasi. Harisan ala dunya, una pupa ya kutaka kuishi duniani. Lilmauti nasiyan, huku umesahau kama kuna kifo. Anasita liqaa Allah, umesahau kwamba utakutana na Mwenyezi Mungu siku moja. Walqabra wathara, umesahau kwamba kuna kaburi na kuna mchanga. Wa yawman abusan, umesahau kwamba kuna siku nzito nyuso zitakunjana.
Tashibu fihi nawasia, na nywele za watu zitakuwa nyeupe kwa kishindo cha siku ya Kiyama. Umesahau? Idhil mar'u, basi jua kwamba iwapo mtu lam yalbas thiyaban min at-tuqa, hana vazi la uchamungu, tajarrada uriana, ajue kwamba atembea hapo anatembea uchi. Wa in kana kasiyan, hata kama kavaa maguo. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahadin, na kama dunia hii anadumu mtu katika dunia hii, lakana rasulullahi fiha baqiya, basi angekuwa aula bidawami walkhuludi rasuluna almustafa, angekuwa alikuwa na haki ya kubakia mpaka leo akatufunza dini ilivyo, alikuwa mtume. Kama kuna mtu ana haki ya kubakia katika dunia mpaka leo, basi angekuwa mtume. Lakini yuko wapi mtume sallallahu alaihi wasallam? Yuko wapi rasuluna? Na yeye amezikwa. Yuko wapi? Na yeye amekuta sakratul mauti, anachukua kitambara cha maji Bibi Fatima anamwekea katika kipaji chake cha uso. Kisha mtume anasema wa karba, anasema Allahumma khaffif alayya sakaratil mauti, ya Rabbi nikhafifishie mvinyo na ulevi wa mauti, ya Rabbi nikhafifishie sakaratil mauti, ya Rabbi nikhafifishie sakaratil mauti. Mtume anasema nikhafifishie sakaratil mauti. Mimi na wewe tutasema nini siku ya kufa kwetu? Ya Bibi Fatima sema wa karbahu ala karbika ya abata, ni kero liloje juu yako babangu, siwezi kukuona katika hali hiyo. Ni shida iliyoje juu yangu na juu yako ewe baba, na unapata tabu sana ewe baba. Wa karbahu ala karbika ya abata. Bwana Mtume anamwambia Fatima, ya Fatima, laisa alkarbu ala abiki ba'da alyawm, hakuna tabu atakayoipata babako baada ya leo, hamna tabu. Mungu amenichaguza akaniambia nichague, madha turid, rafiqul a'la au alkhulud, unataka kuja kukutana nami au unataka kuishi zaidi na zaidi? Nikamuuliza, kisha baada ya kuishi kuwe nini tena? Kisha utaondoka ulimwenguni. Haina haja, bali rafiqul a'la, arrafiqul a'la, nataka kuja kuonana nawe, nataka kuja kuonana nawe ya Rabb. Ndio masahaba wanaingia, akaambia salamullahi alaika ya Rasulullah, akaambia udkhulu, masahaba zangu mnajua, laqad dana al-ajal. Abdullah ibn Mas'ud amuuliza, ya Rasulullah, mata al-ajal, wakati gani ndo unaondoka ya Rasulullah? Laqad dana al-ajal, huu ndo wakati wake sasa, huu ndo wakati wake, huu ndo wakati wa mimi kuondoka sasa hivi katika ulimwengu. Laqad dana al-ajal warafiqul a'la, tayari ninaandaliwa mapokezi ya kwenda kupokelewa na Mwenyezi Mungu, arrafiqul a'la. Sahaba wakaanza kulia mbele ya Mtume. Na kwa nini wasilie? Anaondoka si mtu wa kawaida, ni habibul qulub, ya habiban, ya habibal qulub, bitibbihi yatadawa kullu dhi siqamin fa ni'ma tabibu. Kama Mtume ni neema tabib. Ya tabiban bitibbihi yatadawa kullu dhi saqamin fa ni'ma tabibu. Inna shamsa an-nahari taghrubu bilailin wa shumusu al-qulubi laysat taghibu wa idha ma al-laylu asbala sitrahu fa ila rabbiha tahinnu al-qulubu. Mtume ni kipenzi chetu, ni tabibu wa nyoyo zetu. Akitajwa Mtume tunafarijika, tunafurahi. Tunaomba tuwe pamoja peponi na Mtume siku ya Kiyama. Alivyokuwa Thauban analia, Thauban sahaba wa Mtume, siku nyingine kamuona Mtume Thauban analia, kaambia ma yubkika ya Thauban? Kaambia Rasulullah, nimekumbuka kesho siku ya Kiyama wewe utapata darajatul aliyatu fil janna, utaingia peponi. Hapa ulimwenguni mimi la utiqu laka firaqa, siwezi nikae siku masaa sija kuona, kila mara natamani niuone uso wa Mtume. Na liqaun khalil shifaun ghalil, kumuona mpenzi ni pozo la maradhi. Ya Rasulullah, nikikuona napoa. Ya Rasulullah, nikikuona naburudika. Ya Rasulullah, kama vile ukimwona adui yako unasawijika, basi ukimwona mpenzi wako unaburudika. Na mpenzi wa wote ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi akamwambia Thaubani, ya Rasulullah, ukipata darajatul aliya fil janna, mi pengine nende peponi, pengine nende motoni, wal iyadhu billah. Sasa hatutoonana tena, na hata kama nitakwenda peponi mimi Sidhani kama nitakwenda katika zile daraja za mitume, itakuwa hatuonani hata huko peponi pia. Ya Rasulullah, si nitapata mtihani mzito mimi? Basi mtume akajua kwamba mtu huyu ana mapenzi naye, akamwambia usijali, man yuti llaha warrasul faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wassiddiqina washuhada wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Usiwe na wasiwasi, mwenye kumtii Mungu na mtume hawa watakuwa pamoja na manabii, mitume, mashahidi, wasema kweli, waliofanya vitendo vyema, utakuwa pamoja. Wewe utaipata daraja, utakuwa pamoja na mtume. Ingia katika taa ya Mwenyezi Mungu na taa ya mtume. Faulaik, hao maa alladhina an'ama Allahu alayhim, watakuwa miongoni mwa wale wanaoneemeshwa na Mwenyezi Mungu, minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Wakati gani? Saa ya kuondoka ulimwenguni. Tujitahidi iwe tumeondokea taatullahi wa taatu rasuli. Lakini wapi, ndugu zangu Waislamu, wengi wetu wanaondoka katika ulimwengu. Kalla idha balaghati taraqiya wa qila marraq wa dhanna annahu alfiraq والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن yuhyiya al-mauta. Ikifika roho nafasi yake ya mwisho, kalla idha balaghati taraqi. Na taraqi na jamu tarquwa, na tarquwa ni mfupa ulio juu ya kifua. Sasa roho ikifika hapa ndo kuna ile dhiki kubwa ya kutoka kwa roho. Ikifika roho hapa katika koo, ndo utaona mtu anapaparika kama kuku alochinjwa. Utaona mtu pengine hali yake pale imebadilika, uso umemgeuka, rangi imebadilika, kila kitu pale kimekuwa kigumu, kwa sababu imefika roho nafasi ya mwisho. Sasa hapa ndipo anapopataja Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kalla idha balaghati taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu alfiraq. Ikifika nafasi hii Mwenyezi Mungu anasema itaulizwa, maraqi, ni nani atakayeleta pozo? Nani atakayeleta dawa? Nani anaweza kutoa ruqya? Anayeweza kuja na dawa akampa huyu mgonjwa akapona. Hii ni tafsiri moja miongoni mwa tafsiri. Kila maraq, ni nani muuguzaji? Nani mganga? Nani anayeweza kumtibu huyu mtu mpaka roho ikarudi mahala pake? Kila maraq, ni nani anayeweza kuleta uganga au ruqya yoyote itakayomfaa huyu maiti? Maraq, nani huyu anayeweza kufanya vitu kama hivi? Au kila maraq, ni nani anayeweza, ni nani atakayepanda na roho hii mbinguni? Malaika wa adhab au malaika wa rehma? Nani katika malaika wawili? Waqila maraq wa dhanna annahu alfiraq waltafati saqu bisaq. Imekunjana miguu, miguu miwili inakunjana ndani ya sanda. Unapomuona mtu amefungwa kama pipi mguu, iltafati saqu bisaq, amepambwa huku ametiwa pamba sehemu za siri, vidoleni, kwenye makwapa yake na sehemu za macho yake amewekewa mapamba, kisha ametiwa baadhi ya manukato, harufu ibaki kubadilika pale iwe harufu nzuri. Ya ibna Adam, aina rihuka ma antanak, iko wapi harufu yako nzuri? Ulikuwa ukipita mahali watu wanajua kwa mafuta yako, kapita fulani nini hapa.
Kwa nini? Sema kuna mafuta fulani yameanza kunukia, fulani kapita. Hiyo ilikuwa harufu yako. Aina rihuka ma antanak, iko wapi harufu yako nzuri? Kipi kilichokufanya umekuwa na harufu mbaya sasa hivi? Ya ibna Adam, aina jamaluka ma aqbahak, uzuri wako ulikuwa uko wapi? Watu wakikusifu kwa uzuri wako. Aina jamaluka, sasa hivi uko wapi? Mbona macho yote yamekuwa yamefunguka, yanatizama kule roho ilikokwenda? Mbona uso wako umebadilika? Aina jamaluka ma aqbahak, kitu gani kilichokufanya umekuwa mbovu wa sura sasa hivi? Ya ibna Adam, aina maluka ma afqarak, ziko wapi mali zako ambazo ulikuwa unahisi kwamba wewe unaweza kuwa milele katika ulimwengu kwa kuwa una fedha? Aina maluka ma afqarak, ziko wapi mali zako? Mbona hazikukurudishia roho yako? Ni kipi kilichokufanya leo umekuwa umehitajia na wewe umeingia katika listi ya mafukara? Ma afqarak Ibn Adam, aina kibruk, aina kiko wapi kibri chako? Ma adhallak, ni kitu gani kilichokufanya dhalili leo? Kitu gani? Mwenyezi Mungu peke yake ndo anaweza kujiona na kutakabar, mwanadamu hana. Innal habiba min alahbabi mukhtalasu la yamnau almauta bawabun wala harasu. Saidina Daudi alipomwambia mkewe huna ruhusa ya kutoka, kwa sababu miongoni mwa wanaume waliokuwa na wivu kuliko wote alikuwa Saidina Daudi. Hata akifunga na anafunga kufuli, akitoka nyumbani anatia tumbu na kufuli, mke anabakia ndani. Wapo miongoni mwa watu wana tabia kama hiyo ya Nabii Daudi.